Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Lakini madamu nafsi yake aliielekeza kwa Allah subhana, Allah aliwafanyia wepesi mja huyu, riziki yake akawa anapata kwa wepesi kabisa. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Tunayo mifano ya wale ambao waliomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazame mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anaitwa Salim ibn Abdullah. Salim ibn Abdullah alikutwa na Hisham bin Abd al-Malik. Hisham bin Abd al-Malik ni mfalme katika tawala ya Bani Umayya. Amekuja katika mji wa Makka kufanya umra, akawa anafanya tawafu, akamwona Salim ibn Abdullah. Salim ibn Abdullah yupo ni mnyonge, mavazi yake ni ya ajabu. Hisham bin Abd al-Malik akamwambia, niitieni huyu mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Alipoitwa akamwambia, hebu niambie una shida gani niweze kukufanyia mazingira ya maisha, tatizo lako ni nini? Alisema, naona haya hapa kutaja shida zangu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani ndio ndani ya Al-Kaaba hapa, alafu mimi nitaje shida zangu mimi? Hapana mfalme, naomba niwie radhi. Walimaliza ile tawafu, wakamaliza pale ibada, wakatoka nje. Alipotoka nje, Hisham bin Abdul Malik anamuuliza, mwanzo ulisema una shida kule, umeshindwa kunambia ukiwa msikitini katika nyumba ya Allah, sasa tumetoka nje, naomba unambie. Anasema, nimeshindwa kukwambia shida zangu ndani ya nyumba ya Allah, ambapo nipo karibu na Allah aweze kunisaidia. Siwezi nikakwambia shida zangu nikiwa huko nje. Fa inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Tazame huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tazame mfano wa pili wa Suleiman bin Abdul Maliki, alikuwa ni mtawala wa serikali ya Bani Umayya. Alimteua mkuu wa mkoa anaitwa Ikrima ibn al-Fayyad rahimahullah katika Al-Jazira al-Arabia, akawa ndio mkuu wa mkoa maeneo hayo. Kukawa na mtu mmoja masha Allah mkarimu mno, anaitwa Khuzaima ibn Bushri rahimahullah, ni maarufu katika utoaji sadaka, ni mtu ambaye katika mambo ya kheri hayupo nyuma, anajitolea kwa ajili ya Allah. Allahu akbar. Huyu bwana akawa ametoa, Allah subhanahu wa ta'ala akamjaribu kwa mtihani, thumma radadnahu asfala safilin, akamrudisha kutoka kile kipato cha juu, akawa ni mtu wa kawaida mno, hawezi tena kutoa. Na yeye alikuwa ni mtoaji, akawa anaona hapana, mimi nitabakia ndani mwangu mpaka pale Allah ataponisaidia. Mkuu wa mkoa ambaye Ikrima al-Fayyad rahimahullah anamjua Khuzaima bin Bushri kwa umaarufu wake katika wema, kujitolea katika mambo mbalimbali ya kheri, ashangazwa hamuoni tena katika majlisi zake, vikao vyake. Yuwapi Khuzaima bin Bushri? Anamwambia inqalabat alhaya wa taghayyarat alhaya, maisha yamebadilika, sivyo vile unavyomjua hivi sasa. Amejizuia ndani, hawezi, hana chochote katika maisha. Mkuu wa mkoa huyu ambaye ni nani? Ikrima bin al-Fayyad rahimahullah, alikuwa ndio pale mkuu wa mkoa. Akapofika usiku akamwambia, niandalieni farasi wangu huyu. Akachukua dinari 4,000, akawa amejifunga kama vile ninja, akaenda nazo mpaka kwa nani? Kwa huyu bwana mkubwa Khuzaima bin Bushri rahimahullah. Alafu akamrushia dinari ngapi? Dinari 4,000.
Alafu mkuu wa mkoa anataka kutoka, akashika lijam al-hisan, kamba ile farasi. Wewe ni nani na hii imetoka wapi? Anamwambia hii hadhihi hadiyatun min Allah, hii ni zawadi itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, na wewe ni nani? Anamwambia ana Jabir al-Atharat al-Kiram, ana Jabir al-Atharat al-Kiram. Ndio nani huyo? Huyo anaondoka, wala hajui, anajiuliza huyu Jabir al-Atharat al-Kiram ndio nani? Huyu bwana mashaallah, alipopata dinari 4,000 akaendesha maisha yake, akalipa madeni yake, akaelekea Falastini ambapo ndipo anapatikana Suleiman bin Abdul Malik. Anaenda anamuuliza, ulikuwa wapi? Mfalme anamuuliza, ulikuwa wapi ya Khuzaima bin Bushri? Anasema nilikuwa kwa hakika watu wamenitenga, nilikuwa hali yangu ni ngumu, hata wewe pia. Ambia ndivyo basi, insha Allah wacha nitafanya maamuzi. Akamteua kuwa mkuu wa mkoa katika mkoa wa Ikrima ibn al-Fayyad, kwa yule aliyompatia dinari 4,000, ambapo alipoenda kwake alijitambulisha Jabir al-Atharat al-Kiram, akamteua kuwa mkuu wa mkoa. Alipoteuliwa Khuzaima bin Bushri, jambo nambari moja alianza muhasaba, kukagua, kila mtu ajitathmini. Akakagua mali za umma za Kiislamu, mali ya Waislamu ipoje. Maana yake atamkagua mkuu wa mkoa aliyopita kuona nini amefanya. Akaangalia mafaili, akaona dinari 4,000 zimepotea, ambazo dinari 4,000 hizi ndizo alizompatia yeye kipindi kile, lakini alimeenda kama ni ninja, hajijui, hamjui. Akaitwa, anauliza, bwana, dinari 4,000 ziko wapi? Huyu bwana anasema sijui, mimi nimesahau. Hali ya kuwa anajua nimempa nani? Khuzaima bin Bushri, ambaye ndiyo sasa ndiyo mkuu wa mkoa. Yule bwana alisema mimi sijui. Mwisho wote akachukuliwa maamuzi, akamtia ndani, akatumikia takriban miezi 4. Wanahistoria wengine wanasema miezi 3. Mke wa Ikrima al-Fayyad akainua mguu paka kwa huyu mkuu wa mkoa mpya ambaye ndiyo Khuzaima bin Bushri, akamwambia atasjunu Jabir al-Atharat al-Kiram, hivi kweli wamfunga yule mkarimu aliyokusaidia 1 2 3, leo wamfunga? Anamuuliza ni nani Jabir al-Atharat al-Kiram? Anaambiwa ndiyo huyo uliyomtia ndani. Allahu akbar. Alienda anafungua milango na kumwacha huru, na hatimaye anamkokota mpaka kwa Suleimani bin Abdul Malik, anamwambia yule Jabir al-Atharat al-Kiram, leo nimempata, nimekuletea, ndiye huyu Ikrima al-Fayyad. Anamwambia wali al-qadim, ndiye yule mkuu wa mkoa wa zamani. Anamwambia ndivyo. Ikrima al-Fayyad anajivua ndani ya madaraka, anasema hapana, sistahili nafasi hii, huyu anatakiwa arudi katika nafasi yake. Na huyu Ikrima al-Fayyad naye hayupo tayari, anasema hapana, siwezi. Mgogoro ule Suleiman ibn Abd al-Malik akauamua Ikrima al-Fayyad kumrudisha pale, na Khuzaima bin Bushri rahimahumullahu jamia kumtafutia mkuu wa mkoa eneo lingine. Tazama hawa watu walivyokuwa wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtazame mfano mwingine, yule mchungaji wa wakati wa Mtume Yunus ibn Matta rahimahullah radhiyallahu alayhi salatu wassalam. Yunus ibn Matta alipokea maelekezo, kutakuja maangamivu, patakuja gharka siku 3 zijazo.
Akawaarifu waumini wake, jamani, kuna adhabu ya Allah itakuja siku tatu zijazo. Watu walipopewa taarifa hii, kila mmoja alienda kukaa pembeni kumlilia Allah, ya Allah, ya Allah, astaghfirullah, anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu asipate na gharika. Siku tatu zilizopita, siku tatu zikafika, Mwenyezi Mungu akawasamehe waja wake, hakuwaletea gharika. Mfalme wa Iraki kanuni zake, yule atakayebainika ni muongo huwa anauawa. Yunus ibn Matta akaona tayari nimeongopa na hapa maisha sina, nitaangamia. Akaona wacha nikimbie. Idh abaka ila alfulki almashhur, anaenda kupanda jahazi. Alipopanda kuingia ndani ya jahazi tu, jahazi likapotea mwelekeo, mara laenda kulia, mara laenda kushoto. Wanaulizana, malana, kuna nini jamani? Wale wengine wanasema hatujui. Anasema kuna mja wa Allah amemkimbia Mola wake. Wakashauriana, wakaona hapana, hebu tupige kura. Walipopiga kura, kura ya kwanza ikaonekana Yunus ibn Matta ndio anastahili atolewe mule, atoswe katika maji. Watu wanajua Yunus ibn Matta ni mtume wa Allah, ni mja mwema, inakuwaje tunamtosa baharini? Allahu akbar. Sema wakapiga mara ya pili. Mara ya pili namwangukia tena. Huyu si mtume wa Mungu jamani, inakuwaje? Wakapiga mara ya tatu, kaona fanyeni fasaha mafakana min almudhadhin. Hatimaye anatoswa katika kina cha maji, anamezwa na samaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumkomboa mja wake, akamtoa katika samaki huyu. Alivyotoka, alivyotemwa hapa fukweni, napazungumzia hapa alipotoka kutemwa kufika fukweni, akapita mchungaji na wanyama wake. Yunus akamwita huyu bwana akamuuliza, mimman anta, wewe unatokea wapi? Yule bwana anasema min qaumi Yunus, mimi ni katika watu wa Yunus. Yunus kama hivyo, fa aqri alaihim salam, ukirejea nyumbani kawatolee salamu, mwambie Yunus anawasalimia. Mtu jamii imefahamu Yunus ametoswa baharini. Imani ya kawaida aliyotoswa baharini yupo salama jamani? Maana yake mtu huyo amefanyaje? Amekufa. Huyu bwana anawaambia fa akri alaihim salam, kawatolee salamu, waambie na wasalimia. Anasema intaku Yunus, kama wewe utakuwa ni Yunus, unajua ardhi ya Iraki ipoje. Mfalme wa pale, mtu akibainika ni muongo huwa anauawa. Naomba nipatie ushahidi nisije nikapoteza maisha yangu. Kamwambia wallah, unauona ule mti ule? Ule mti utakutolea ushahidi. Unaliona ile eneo ile? Ili pia litakutolea ushahidi. Kanambia hapana, hujaniambia. Famurhuma, hebu viamuru. Akasema ya Allah, na kuomba hii mti pamoja na hili eneo, endapo atapotakikana ushahidi, kijana huyu naomba vitamke kumtolea ushahidi. Kijana akatulia sasa, kaona hapa sasa barabara, anakokota wanyama wake, anarudi nyumbani. Alipofika nyumbani, mama, habari jamani, jamani, Yunus anakusalimieni. Mwanangu usiropoke maneno, hebu nyamaza kidogo. Yunus anakusalimieni. Maaskari wa mfalme wanasogea. Unasemaje? Yunus anawasalimia. Wazee wanasema mama, mama, mwanangu nishamkosa. Maana ni muongo. Yunus amefanyaje? Ameshakufa. Umemwona wapi?
Akasema tondokeni nikakuoneshe. Wakaenda paka pale alipomuona Yunus. Wanamuuliza yuko wapi? Sasa ulizeni ule mti pale. Ambia, akamwomba, ya Allah, hakika huu mti uliamriwa na Mtume Yunus pindipo nitapotakikana ushahidi, basi unitolee ushahidi, na kuomba ya Allah, mti unitolee ushahidi. Mti ukasema ni kweli amepatapo kumuona Yunus. Watu wasema mti unaongea? Ardhi nayo inasema ni kweli amepatapo kumuona Yunus ibn Matta. Maaskari wakapata butwa. Wanatoka pale wanaenda kwa mfalme, anasema huyu kijana alipofikia si pa kawaida, eti amemwona Yunus eh? Mfalme naye anakokotwa paka hapa, yu wapi? Kijana anatamka lugha ile ile, ewe mti, naomba tolea ushahidi. Wallahi mti unatoa ushahidi na ardhi. Mfalme anavua joho lake la ufalme, anamsimika kijana kuwa mfalme wa nchi. Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha. Leo yule aliyekuwa mfalme amekuwa ni nani? Raia wa kawaida. Na yule raia mchungaji amekuwa ni nani? Mfalme wa nchi. Mtaalamu wa historia anasema alipatapo kutawala huyu kijana miaka 40 baada ya pale. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi hakka tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na tutoke na dhana, kwani wewe ukimtegemea Mwenyezi Mungu anakuambia ukijenga nyumba ujenge na mlango. Waswahili walivyokosa akili. Ukijenga nyumba ujenge na nini? Na mlango. Hawana maana hiyo. Utafute zile imani za kishirikina. Usimtegemee Mwenyezi Mungu, jiongeze. Subhanallah. Utajiongeza na nini zaidi ya kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.